Subscribe Mwananchi Digital.
Na hii ni Sura ya Tanzania kutoka Mwananchi Digital. Leo tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tunaanza na mbunge wa viti maalum tiketi ya Chadema Susan Masele amezungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dodoma mapema leo alipokuwa akitangaza uamuzi wake na mbunge mwenzake wa viti maalum wa chama hicho Joyce Sokombi wa kukihama chama hicho na kuhamia NCCR Mageuzi pindi bunge litakapomalizika Juni 19 mwaka huu.
Kila mwezi tulikuwa tunachangia chama 1,550,000 tangu mwezi Januari 2016 mpaka mwezi Aprili 2019 ambapo ni miezi 40. Hivyo kila mmoja wetu amechangia chama takriban shilingi milioni 62. Ambapo wabunge wa viti maalum tupo 37, hivyo tumechangia zaidi ya bilioni 2.2. Hoja yetu, hatulalamiki kuchangia, ni wajibu wetu na katiba inatutaka hivyo. Hoja, fedha hizi matumizi yake hayajawahi kuwekwa wazi na haturuhusiwi kuhoji popote. Tatu, sababu ya tatu hiyo, madaraka kuhodhiwa na wachache, wengi wao wakiwa ni wanaume, na hivyo kuwepo kwa mwanya wa unyanyasaji wa kijinsia na wa kingono. Narudia tena, madaraka kuhodhiwa na wachache, wengi wao wakiwa wanaume, na hivyo kuweza kuwepo kwa mwanya wa unyanyasaji wa kijinsia na wa kingono. Ndani ya Chadema kuna mgawanyiko mkubwa unaotokana na baadhi ya watu kujiona wao ni bora kuliko wengine, na kwa bahati mbaya sana jitihada zote za kutaka kuondokana na hali hii ili tubaki tukiwa wamoja tunapoelekea uchaguzi mkuu zimeshindikana. Tano, ndani ya Chadema kuna makundi ya kibaguzi hadi bungeni. Kwa sisi wabunge, uchangiaji katika vikao vya bunge unaenda kwa kufahamiana, na wengine tumefanywa wapiga makofi na wanaoitwa wabunge maarufu, yani superstars. Narudia, ndani ya Chadema kuna makundi ya kibaguzi hadi bungeni. Kwa sisi wabunge, uchangiaji katika vikao vya bunge unaenda kwa kufahamiana na wengine kufanywa wapiga makofi na wanaoitwa wabunge maarufu, yani superstars. Ndugu wanahabari, sababu zinazotuvutia kwenda NCCR Mageuzi ni mfano wake wa kuendesha chama kama taasisi. Moja, itikadi yake ya utu ambapo msingi wake mkuu ni haki za binadamu. Mbili, katiba yake ambayo ni hii hapa, na katiba yake pamoja na mengi mazuri yaliyopo imewekwa wazi usawa wa kijinsia. Mfano, makamu mwenyekiti wa taifa na katibu mkuu ni wanawake na kuwa chama cha mfano hapa nchini kwa usawa wa kijinsia. Tatu, katiba na kanuni za uendeshaji chama zimeziba mianya ya uvunjifu wa amani ndani ya chama na nje ya chama, hivyo kulinda amani ya nchi. Nne, utulivu wa kisiasa ndani ya chama. Tano, chama kimeweka maslahi ya taifa mbele kwanza kabla ya maslahi ya chama na mengine yote. Kwa mfano, chama kimejikita kwenye kuboresha elimu kwa Watanzania kwa hoja na vitendo. Mabadiliko mengi yanayofanywa kwenye sekta ya elimu na serikali ya awamu ya tano inatekeleza sera za NCCR Mageuzi. Aidha, tunachukua nafasi hii kuwatakia Watanzania wote heri ya sikukuu ya Idi Mbaraka. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Imetolewa hapa jijini Dodoma na sisi Susan Peter Masele
na Joyce Bita Sokombi.
Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako amesema wanafunzi wa kidato cha sita watafungua shule Juni 1, 2020 na wale wanaosoma shule za bweni wanatakiwa kuanza kuripoti Mei 30. Profesa Ndalichako amesema watakuwa wakijisomea na kufanya maandalizi mpaka Juni 28 mwaka 2020. Mitihani ya taifa itaanza rasmi Juni 29 na itafanyika hadi Julai 16, 2020 na mitihani hiyo itaenda sambamba na mitihani ya ualimu. Aidha, Waziri Ndalichako ameagiza Baraza la Mitihani NECTA kuhakikisha matokeo ya mitihani hayo yanatoka kabla ya Agosti 31 ili wanafunzi waweze kujiunga na vyuo vikuu kama ambavyo rais ameelekeza. Jana Rais Magufuli alitangaza vyuo vikuu vitafunguliwa Juni 1 mwaka huu, siku ambayo wanafunzi wa kidato cha sita nao watarejea shule. Hii ni baada ya hali ya virusi vya korona nchini kuendelea vizuri. Katibu wa Itikadi na Uenezi CCM Humphrey Polepole amesema Mbowe ni kiongozi wa kiimla anayewapelekesha wanachama wa Chadema vile apendavyo, na kusema kuwa Mbowe hana dhamira njema kwa taifa hili, kwani alitaka wananchi wafungiwe ndani bila kipato chochote, wakati yeye na wabunge wenzake wanalipwa mamilioni ya shilingi na serikali ya CCM.
Lakini wanaposema sisi tufungiwe, si wao wabunge? Rais Magufuli na serikali ya CCM ilikuwa inaendelea kuwalipa wao mshahara. Walisahau ya kwamba wanajeuri ya kusema, kwa sababu serikali ya CCM inawapa mshahara kila mwisho wa mwezi, wana milioni zao za kutosha kuweza kutuambia sie tusiokuwa na mshahara wa uhakika tunajitafutia riski wenyewe. Hatuwezi kusurvive bila kwenda kutafuta riski kwa siku. Lakini wakasisitiza tufungiwe. Hivi Zitto anaposema si tufungiwe, si ana mshahara ule milioni kadhaa?
Aidha, ameongeza kuwa shughuli za Chama cha Mapinduzi zote sasa ni ruksa na wataendelea kufanya shughuli za chama kuzingatia mamlaka ya wataalamu. Waziri wa Uchukuzi, Ujenzi na Mawasiliano Isaac Kamwelwe amezungumza na Waziri wa Uchukuzi wa Kenya James Macharia katika mpaka wa nchi hizo mbili Wanamanga wilaya Longido, katika mpaka wa nchi hizo mbili Wanamanga wilaya ya Longido mkoa wa Arusha leo kwa kutatua mgogoro wa magari ya mizigo katika kipindi cha kukabiliana na ugonjwa wa korona. Mechi zilizobaki za ligi kuu, ligi daraja la kwanza FDL, ligi daraja la pili na kombe la Azam Sports Federation zitachezwa kwa mtindo wa vituo. Uamuzi huo umetangazwa siku moja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kutangaza kuruhusu kurejesha kwa shughuli za michezo. Hii ni kuanzia Juni mosi mwaka huu. Akizungumza jijini Dodoma mapema leo, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema kuwa mashindano hayo yatachezwa katika vituo viwili ambavyo ni Dar es Salaam na Mwanza.
Lakini kwa kuzingatia social distance, kwa kuzingatia masharti yale yale ya afya. Na wanaendelea kukaa, kuna mambo kadhaa ambayo lazima wayafanyie kazi hata wakiwa uwanjani, vijana wafanyeje? Kwa mfano mimi nitatoa mifano michache ambayo mimi na uhakika tunachukulia hatua. Ile kawaida tunamuona mchezaji mpira akichoka kidogo, mate amekauka. Wengine tumecheza mpira unatema mate tu, ni kawaida Ulaya hapa. Tujaribu kupunguza kidogo hiyo. Kama tunaweza kuweka hata ndoo pembeni za kutemea sawa. Na yani lazima tubadilike. Tubadilike. Kafunga mwenzako basi wote mnarukiana pale, mnaweka mpaka kamlima. Sio muda huu wa kufanya hayo. Kupigana mikono wakati wa ukaguzi ule, kushikana shikana. Sasa tusifanye hivyo. Na kwa hiyo wapo wataalamu wetu wanafanya hiyo kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na wataalamu wa Wizara ya Afya kutengeneza haya mazingira. Lakini kwa msingi tu nilikuwa nataka kusema kwamba mapendekezo aliyoniletea makuu, ili tusipigiwe sana simu, ni kwamba hebu tufungulie michezo kwa tahadhari kama mkuu wa nchi alivyosema. Kwa hiyo tunaruhusu ligi nne. Ligi nne tu kwa kuanzia tu, kwa uangalizi. Ikienda vizuri tunafungulia kote. Tunafungulia ligi kuu, tunafungulia ligi daraja la kwanza, Azam Federation Cup na ligi daraja la pili. Nafikiri itakuwa ni hizo. Ligi kuu, ligi la kwanza, la pili na Azam Federation Cup. Lengo tumpate bingwa wa ligi hizo. Lakini si hivyo, tumpate mwakilishi wa kombe la shirikisho Afrika.
Ligi Kuu Tanzania Bara yenyewe imebakiza raundi 6, ingawa zipo timu zilizocheza idadi ndogo ya mechi kulinganisha na nyingine, wakati ligi daraja la kwanza imebakiza raundi 4. Upande wa ligi daraja la pili yenyewe imebakiza raundi 1 na hatua ya makundi kabla ya kuingia katika hatua ya sita bora kupata timu tatu zitakazopanda ligi daraja la kwanza. Waziri Mwakyembe amesema kuwa uamuzi huo utatolewa baada ya tathmini ya kina iliyofanywa na timu ya wataalamu. Katika harakati za kuendelea kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19 na kusogezea mtambo wa kupiga nyungu unapatikana Kimara. Tazama watu wanavyojifukiza kwa ajili ya kupambana na virusi vya korona. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Sura ya Tanzania.
Subscribe Mwananchi Digital.